Sukatechtz, karibu tena kwa makala nyingine ya teknolojia, na leo tunakwenda kuangalia gari hili lenye uwezo wa kupaa. Check out this. Ready? This is Xpeng AeroHT eVTOL Flying Car. Xpeng AeroHT eVTOL Flying Car ni kati ya magari ambayo yameushangaza ulimwengu siku za hivi karibuni kutokana na design yake, uwezo wake na mambo mengi ambayo yanapatikana katika gari hili. Kabla tujakwenda kuangalia kiundani kuhusiana na gari hili la Xpeng AeroHT eVTOL Flying Car, tuangalie kidogo kuhusiana na kampuni ya Xpeng. Xpeng Motors ni kampuni kutoka China iliyoanzishwa mwaka 2014. Kampuni hii inajihusisha kutengeneza magari yanayopaa. Imetengeneza prototype mbalimbali, lakini yote ilikuwa ni kwa ajili ya kutengeneza gari lenye uwezo wa kupaa. Basi kampuni ya Xpeng Motors waliweza kutambulisha gari la kwanza kabisa ambalo walifanikiwa kulitengeneza iliyopewa jina la Xpeng X2. Miezi michache iliyopita nilifanya review ya gari hili la Xpeng X2. Kama ukuweza kutazama video hii, basi link ipo kwenye description, unaweza ukaenda kutazama video hii inayohusu gari la kwanza kabisa kutoka katika kampuni ya Xpeng Motors ambalo linajulikana kwa jina la Xpeng X2. Mwaka 2024 katika maonyesho ya teknolojia yanayojulikana kwa jina la Consumer Electronics Show yaliyofanyika huko Las Vegas, Marekani, kampuni hii ya Xpeng iliweza kuonyesha rasmi gari lake jipya lenye uwezo wa kupaa linalojulikana kwa jina la Xpeng AeroHT eVTOL Flying Car. Kabla tujakwenda kuangalia kiundani kuhusiana na gari hili la Xpeng AeroHT eVTOL Flying Car, nikusihi kama bado hujasubscribe, make sure kwamba una subscribe kwa kugusa neno lililoandikwa subscribe hapo chini. Then ukishagusa hilo neno, utakuwa ni mmoja kati ya watu ambao watakuwa wanaona video zetu kila tunapozipost. Moja kwa moja twende tukaangalie sifa kubwa za gari hili la Xpeng AeroHT eVTOL Flying. Gari hili linatumia modes mbili. Ya kwanza ni flight mode na ya pili ni land mode. Flight mode ni pale ambapo gari hili linataka kupaa. Ni mode ambayo inakuwa inaliwezesha gari hili kuweza kupaa. Kwa hiyo gari hili litaanza kujifungua propela zake ili kuwezesha gari hili kupaa. Na mode ya pili ni landing mode. Landing mode ni mode ambayo inakuwa inafanya kazi pale ambapo gari hili linapokuwa ardhini, sawa sawa tu na magari mengine. Kwa hiyo linapokuwa ardhini, propela zake zinakuwa zimejifunga na gari hili linakuwa linatembea kwenye ardhi au kwenye barabara kama kawaida au kama magari mengine ya kawaida. Gari hili lina propela 8. Ukiangalia katika mabawa yake manne, kuna propela upande wa juu na kuna propela upande wa chini. Kwa hiyo jumla inatumia propela 8, ikiwa katika kila propela inatumia electric motor, ikifanya kuwa na jumla ya mota 8, sawa sawa pia na sawa sawa na propela zake 8. Lakini kitu kingine, ukiliangalia gari hili kwa ndani, lina siti ambazo zinawezesha gari hili kubeba abiria wawili tu, lakini gari hili lina uzito wa takriban kilo 1000 likiwa empty, namaanisha likiwa halina abiria au likiwa halina mzigo wa aina yoyote. Lakini kitu kingine ni kwamba gari hili linatumia umeme, gari hili linachajiwa. Kwa hiyo kabla ya safari, basi gari hili huwa linachajiwa. Na betri ambazo zinatumika katika gari hili ni betri za lithium. Betri za lithium ni betri ambazo ni imara sana. Ni betri ambazo ni imara sana. Ni kati pia ya betri, ni moja pia ya betri ambazo zinatumika kwenye magari yanayotumia umeme. Kwa hiyo lithium battery ndio betri ambayo inatumika kwenye gari hili la Xpeng AeroHT eVTOL Flying Car. Kitu kingine, ukiangalia design ya ndani kwenye dashboard, usukani wake ni very very futuristic. Ni kwanza kwenye dashboard pale ni touch. Kila kitu unachotakiwa kufanya pale ni unatakiwa kutouch. Kwa hiyo ni very amazing design ambapo ipo ndani, very futuristic. Lakini kitu kingine kwenye upande wa side mirror, haitumii side mirror. Gari hili halitumii side mirror, inatumia kamera kwa ajili ya kuwezesha kila kitu. Kitu kingine ambacho kampuni hii ya Xpeng wameweza kukifanya kwenye gari hili la Xpeng AeroHT eVTOL Flying Car ni kuweka system ya emergency. Pale ambapo kunapotokea emergency, basi system hii iweze kufanya kazi. System hii inaitwa Emergency Multi-Parachute Ballistic Rescue System. Hii ni system ambayo inatumia parachute pale ambapo gari hili linapokuwa limefeli. Endapo gari hili linapokuwa katika flight mode, linapokuwa linapaa angani, ikatokea emergency au ikatokea emergency yoyote ambayo itapelekea gari hili kufeli kuendelea na safari au kufeli kupaa, basi parachute hizi zitaweza kusaidia ku rescue au kuokoa gari hili lisiweze kupata madhara. Kwa hiyo ni system ambayo imewekwa kwenye gari hili ili inapotokea emergency basi mambo yaweze kukaa vizuri. Wewe unaona ni kwa jinsi gani ambavyo gari hili ni very amazing, lina teknolojia kubwa sana. Na kiachana tu na vitu kama hivyo, Xpeng, kampuni ya Xpeng inalenga kuweza kutengeneza magari haya katika teknolojia ya hali ya juu na kuonyesha dunia kwa namna gani ambavyo teknolojia imefikia katika level ya juu sana. Xpeng Motors wamesema kwamba soon wataanza kufanya uzalishaji mkubwa wa magari haya na kuanza kuyaweka sokoni. Probably 2030 watakuwa wamefikia lengo lao. Lakini kwa hivi sasa magari haya wameanza kutangaza bei yake. Bei yake ni takriban dola 137,000. Kwa hiyo dola 137,000 ni sawa na milioni 343 kwa fedha za Kitanzania. Asante sana kutazama video hii, na hii ni Sukatechtz. Karibu tena kuendelea kutazama video zetu nyingine. Ikiwa kama bado hujasubscribe, make sure kwamba una subscribe ili kuendelea kwa moja kati ya watu ambao watakuwa wanaona video zetu pale tunapoziposti. Asante sana, uwe na wakati mwema. Kwa heri.